Na kanyaga herufi ya kwanza na herufi ya mwisho, kila kitu kibadilike. Nageuza maana kushikilia kwa sababu ya jina, wakuachie jina la Yesu. Mfagio wangu uko wapi? Naanza kufuta herufi zote ya mwanzo, nafuta, nafuta, nafuta. Hey. Anaficha. Wote tunaona hapa anaficha. Kuna siri kubwa kwenye hilo jina. Mizigo ya uhai. Eh? Huyo ni mnyama kabisa. Anaunguruma. Haya. Kwa nini ulimpa hiyo jina? Za kuchimbua vitu ambavyo vimefichika. Sasa natumia mikono yake kufuta. Nafuta kutumia mikono yake. Nafuta. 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 Basi kisha gusa mikono kwenye madhabahu. Yaani ukishagusa hapo vitu vyako vimekufa. Vitu vyako vimekufa vyote. Yaani kugusa tu hapo vitu vyako vyote vimekufa. Uganga wote, maagano ya kichawi ya zamani yote, vitu ulivyovigharimia kwa gharama vinakufa. Umeshagusa hapo, kila kitu kinakufa. Unaitafuta haipo. Anatafuta hapa jina. Anatafuta haoni. Kuisha. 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 Eh? Vipi? Imekuwaje? Eh? Ulikuwa unatafuta nini hapo? Eh? Kajina. Kalikuwa na kazi. Kuanzia sasa hata ifanye tena. Na choma moto ulivyoweka kwa wengine. Pia ni biashara gani? Wafanya biashara mtanisaidia. Hiyo nayo ni biashara hiyo. Eh? Yangeandikwa yote dunia isingetosha. Hapo sasa wanaume ni kunaswa kila mahali. Mganyalo mwingine huo. Ni kongamano la kuvunja nini? Ndo kazi ya adui. Kwa hiyo unakuta ndani ya mtu amewekeza karoho kanafanya kazi fulani. Saa zote mapambo yote ya umalikia kwisha.
Haisomi tena, haisomi tena, haisomi tena. Kuanzia leo matumizi yamebadilika. Ni Yesu ndo anafanya kazi sasa hivi.